Cranberries pamoja na strawberry zina oxidant ambazo hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, saratani, hatari ya magonjwa ya moyo, saratani na magonjwa mengine. Ukiacha hapo, pia matunda yanaweza kusaidia kupunguza uzito. Matunda na kiwango kidogo cha kalori na wingi wa maji ambao husaidia kupunguza uzito. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka kupunguza uzito, unaweza ukala sana vyakula, unaweza ukala sana matunda na kupunguza vyakula vingine ili kupunguza uzito wako. Lakini pia licha ya hivyo, matunda husaidia mfumo wa kinga. Matunda na virutubisho ambavyo husaidia katika kusaidia mfumo wa kinga ya mwili kupambana na magonjwa. Lakini pia matunda husaidia kupunguza mafuta ya sumu mwilini. Matunda yenye maji kama vile tikiti maji na tufaa husaidia katika kusafisha mwili na kupunguza mafuta ya mwili. Lakini pia kupunguza hatari ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Matunda yenye vitamini C kama vile machungwa na ndimu husaidia katika kulinda afya ya mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo kula matunda ni muhimu kwa afya ya mwili. Kwa hiyo kula matunda ni muhimu kwa afya ya mwili na ina faida nyingi sana katika miili yetu. Kwa hiyo ningependa kushauri kama una ratiba wa kula matunda, basi kuanzia leo uanze kula matunda ili kupata faida hizi. Hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Afya Tip. Tukutane siku nyingine, nikutakia tunazi kazi bora ndani ya Wonderful Ventures.